Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Huu ni mwaka 2024, 2024. Tumepata nafasi ya kufika nyumbani kwa mzee wetu, Mzee Abduli, Baba Diamond Platnumz. Nimefika hapa nyumbani na mzee amenikaribisha vizuri. Kama kawaida naona picha ya Diamond Platnumz ikiwa ukutani, lakini pia naona picha ya mzee wetu Mzee Abduli akiwa na mtoto wake Queen Darleen. Imetulia, akaweka na maua mazuri kabisa. Sasa kilichonifanya nije kumtafuta mzee wetu Mzee Abduli kwa mwaka huu 2024, kwanza ni tupate busara zake kuhusiana na mwaka 2024, pengine utakuwa ni mwaka wa namna gani kwake. Lakini je, ni maisha gani ambayo, kuna siri gani kati ya ujana na uzee? Kwa sababu Mzee Abduli ndio hivyo, umri unaenda, anaenda kuzeeka zaidi, lakini alishapitia maisha fulani ya ujana. Je, kuna kitu ambacho anajutia cha ujanani pengine kukamilisha? Lakini pia je, kwa sasa maisha yeye yako vipi? Tuko na mzee wetu Mzee Abduli. Mzee, shikamoo.
Marahaba, sasa kazi.
Salama kwema?
Bana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu.
Heri ya mwaka mpya.
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mkubwa achaitwe Mungu kwa kunikuta, na mshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka mpya umeenda vizuri kwangu, niko fresh kabisa.
Mara ya mwisho mimi kuja hapa nyumbani kwako ilikuwa ni 2023 mwezi wa 11. Nikakwambia mzee, tunaelekea kumaliza mwaka 2023. Una lipi la kusema? Ukasema no, hatuwezi kuzungumza chochote kwa sababu bado kuna mwezi wa 12 hatujauvuka, kwa hiyo siwezi kuzungumza kuhusu kumaliza mwaka 2023. Mungu amesaidia na this time tuko kwenye mwaka 2024. Mzee, una jambo gani la kusema baada ya kuingia rasmi mwaka 2024?
Mimi kwanza sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema mpaka tumeonana tena. Kuna wengine marafiki jamaa hawajauona, kuna wengine wameuona lakini wanaumwa mpaka saa hizi wanashindwa kutembea, wako vitandani. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeuona, tunatembea kama tuna matatizo mengine lakini huko tuko barabarani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, amna lingine jipya. Tunangoja na muda ndio unaanza, tuangalie tutaenda mchaka mchaka vipi. Ya.
Sawa. Uzee tayari unakuvamia zaidi.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli. Utu uzima ni kila kitu kwa binadamu, unamfikia namna kitu chochote kikakosa mwisho. Na mwanzo na mwisho. Nilipotoka napoenda sasa, mtu uko tumboni, unazaliwa, unatambaa, unasimama dede, unakuwa ndio sasa unarukiwa, basi unarudi tena vile vile. Kama ukiwa tumboni ndio sasa unakuwa mtu mzima, unakuwa kikongwe, biashara imeisha. Kwa hiyo unapokimbilia nikitoka hapa tunapoelekea tena huko mwelekeo wa mwisho mwisho. Kwa kutwa za Mwenyezi Mungu na uwezo wake, naomba kikubwa tu kama kutuchukua basi atuchukue kwenye hali ya kulala tu kitandani na afya zetu, sio matatizo ya kutokea tena kuumwa, kukaa kitandani itakuwa swala gumu la baadaye, kwa sababu muda wenyewe ushakuwa mgumu sasa hivi kimaisha, hali imekuwa tofauti, pesa hamna. Na kutokea na dharura sasa ya kuumwa ghafla tena ukaa kitandani afu mpaka unaondoka umauti, bahati mbaya atakuja kutokea au kwenye familia yote itokea kwa kusaidia, utawaacha na ushaondoka, umeacha hali tight, maana utakuwa ushawaburuza. Si unaelewa mambo ya mahospitali sasa hivi. Dawa imekuwa bei mbaya, vipimo bei mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Akitaka kutuchukua basi atuweke katika usingizi mzito kama tulikuwa tumboni kwa mama. Tumerudi kwake kwa roho moja, hatujakataa kurudi kwake. Asitupe msukosuko wa dunia, kuumwa, kukaa kitandani, kuwasumbua watu. Hayo namuomba Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Ya, ni hilo tu kubwa, mna lingine zaidi ya hilo kusema kweli.
Ni mwanzo wa mwaka huu mzee wangu 2024 na ni mwezi wa kwanza. Kwa nini umezungumzia vitu ambavyo pengine vinaweza vikabeba hisia kubwa sana kwamba Mungu atuepushe kama itatokea mambo ya kifo basi tupate usingizi mzito. Kwa nini kwa mwanzo wa mwaka hujaongea yale maneno fulani labda ya furaha zaidi? Kwa nini umeongea vitu ambavyo vinaashiria ile safari ya mwisho ambayo Mungu ametuandalia?
Unajua ukiwa mzima na afya, ukiwa una uwezo na kila kitu uko okay, ule kitu nilichotamka mimi lazima kitakutokea kwa binadamu wote. Yaani Kuna kuzaliwa na kuna kufa. Yaani hiyo piga ua lazima ipo. Ila tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu atupa sahau, ndio maana tunafanya kila kitu. Lakini muda wote wakati wote kitu hicho kiweke mbele. Ndio maana nimekitanguliza kwa sababu kiko mbele. Ndio maana kila muda tunaambia tufanye ibada kwa sababu ujiwekee malengo ya mbele, ujue unapoenda utakutana na kitu gani, kwa sababu hamna mtu aloenda akarudi mpaka leo hii. Mimi kama mimi kusema kweli sijakata tamaa. Ndio hiyo maana kwamba namuingiza Mwenyezi Mungu anipe muda mzuri wa kiafya, anipe likizo nzuri ya maendeleo yangu, nijue kitu gani cha kufanya. Nijaribu na kuendelea muda mwingine uliokuwepo ambao mbele yangu, kama nilikosa niliopita, basi hii ya 24 niangalie nitaenda vipi. Anifungulie neema zangu, anifungulie nyota zangu. Kama kuna sehemu nilikwama basi anifungulie. Ni kama wenzangu kidogo, hata nisipate sana, hata nusu kidogo basi ya kimaisha, na mimi nipate kujisikia nipo duniani kusema kweli. Kikubwa ndio hicho, lazima kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu. Unapoamka salama basi jaribu kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Unapotoka kufanya shughuli zako jaribu kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Bila yeye kusema kweli huwezi ukafanikiwa. Hata ukienda kwa mtaalamu aina yote kama kakifanya kitu, atakwambia mimi nishamaliza kila kitu, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu kama atakibariki kitu. Kwa hiyo Mungu kutajwa na kutangulizwa Mungu ni kitu cha maana zaidi.
Mzee Abdul amefikisha miaka mingapi sasa hizi? Tujue ni mzee wa miaka mingapi?
Sio mzee sana kihivyo. Mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na 55. 55 yule ingia sasa hivi nafikisha 56.
Mzee wetu umri bado.
Umri bado, sema matatizo ya kibongo bongo na mambo mengine mengine niliyopata katika wakati wa nyuma, maradhi ya miguu, kuumwa, kukaa sana kitandani, ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nguvu nyingi ziliishia masuala ya kuumwa. Ndio maana nasema mara nyingi hata Mwenyezi Mungu akitaka kutuchukua atuepushie na masuala ya maradhi. Yani naogopa sana hicho kitu, sio kufa, kuumwa. Kuumwa ndio kitu ambacho kinarahisisha hata kifamilia. Hata kuna watu wengine wanaokukimbia ujue. Tunaweza akaja kama sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu, mtu anaweza akaja wiki akajitahidi, lakini wiki ijayo akaanza kuangalia familia yake. Kwa hiyo akikuacha pale wewe unazidi kutaabika. Lakini swala lingine ambalo mimi nilizungumza lipingiki ni hilo kifo. Na kibaya zaidi kuumwa. Lakini kama kutaka kufa haina matatizo kusema kweli.
Kama mzee unaogopa kuumwa.
Wewe kuumwa sio kufa. Kufa ni kufa imepangwa. Wenyewe Waswahili wanasema angalia pua imeelekea wapi.
Chini.
Yani hiyo piga ua. Yani kushukuru tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu tupa sawa, kwa sababu unaweza kufanya kitu. Mimi na imani kuna kitu unavyofanya mtu kwa wakati kama huu. Mimi na imani unavyofanya wewe ndio vyako. Lakini malengo makubwa ambayo kama ukinunua nyumba, tengeneza vitu ambavyo vya msingi unavyoweka katika ardhi, mimi na imani unawekea wajao. Ndio maana unaambiwa uoe, upate familia, upate ukoo, ili wajao wasipate matatizo katika maisha yao, ili napate kumbukumbu mzee alifanya nini, alikuwa anafanya kitu gani. Ili ipatikane kumbukumbu katika maisha yako. Mimi na imani unachokitumia ndio chako. Unachokiwekeza katika ardhi labda mfano, ujue unawekezea wajao, sio chako wewe.
Sawa. Umesema unaogopa kuumwa. Na kuna kipindi ulikuwa unaugua maradhi ya miguu. Pengine ukirudisha kumbukumbu zako nyuma, ulishaugua kwa kipindi gani ukasema no, sitaki tena kuumwa? Kama nimeugua kwa kipindi hiki, nimekaa tu niko ndani au nipo kitandani, aisi Mungu aniepushe na maradhi.
Sema niliumwa mpaka nilisema kwamba ningepona nitakuwa mtu wa ibada kichisi. Niliumwa mwaka mzima huyo.
Mwaka mzima.
Mpaka hapa kwangu niliondoka nikaa kwa bi mkubwa wangu hapo Argentina. Nilikuwa hapo Argentina hapo. Mpaka na Nasibu alikuwa anakuja kuniangalia nyumbani na dada yake. Niliumwa sana. Yaani mimi mwenyewe mpaka nilikataa. Na kumbukumbu zote nilipoteza. Nikaanza tena kusimama dede. Napigwa makofi kabisa, nasimama dede, natembea na ukuta. Yaani ndio nasema Mwenyezi Mungu kama anakuja kuhitaji anakupa mtihani. Wenyewe wanasema ni ibada ya kuumwa ipo. Lakini kuna vitu vingine vinakuwa mpaka moyo unakata tamaa. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mpaka kunifikisha hivi tena kuikuta hii 2024. Mungu mkubwa. Ndio maana nasema naanza mwaka mpya. Kutamka kufa ni muhimu, lakini sijakata tamaa. Nitafight, nitaendelea, nitamwomba Mwenyezi Mungu, nitaangalia nitafikia wapi tena zaidi. Anifungulie tu riski, Fungulie nyota zangu. Kama kuna wabaya pembeni kwangu basi Mwenyezi Mungu aniepushe nao.
Hebu nataka kidogo tufafanulie kidogo mzee wangu. Najua sisi ni vijana, unatupa darasa. Yaani uliugua hadi ukapoteza kumbukumbu. Kivipi?
Matatizo yalikuwa mengi katika mwili wangu. Matatizo yalikuwa mengi, niliumwa sana. Kaa sana hospitali, niliumwa sana. Niliumwa sana sana.
Kipindi ambacho tayari Nasibu ni star au ni zamani?
Bado mdogo sana, bado wadogo, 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 wanakuja bado wadogo. Ana tawazo hilo la kusema kama atapiga muziki. Bado wadogo wadogo.
Na kumbukumbu zilifutika kichwani. Alikuwa akija mtu huwezi kumtambua huyu fulani.
Hamna kabisa. Kweli niliumwa, yaani siongei uongo kabisa. Ndio maana kila muda huo namtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Niliumwa kweli kusema kweli. Ni haya. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kaniambia bado nakuhitaji kumbe wangu utakuwa na mimi muda ndio kuchukua au utauelewa. Ila anakupa tu ibada ya maradhi haya, kuugua nako ibada vile vile. Ndio maana nasema Mwenyezi Mungu aniepushe na hilo. Kama itakuwa muda umefika basi aniweka hata kama kwenye kochi hivi nimekaa basi uondoke tu hapa, uondoke basi, nikilala nikiamka niwe mgeni wa nchi nyingine. Itakuwa vizuri kuliko tukiona vitu ambavyo unaacha hata familia wengine watasusa kuja kukucheki, sababu sasa hivi hali imekuwa tight uje. Tunakuja muda mchache na muda mchache umuone, unaweza kumpa mtu lawama kumbe naye mwenyewe ana majukumu vile vile. Mwenyezi Mungu atuepushe na swala hilo. Yeah, amen.